Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amemsimamisha kazi afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya Songea Philbert Mtweve kwa kosa la kuwalipa mishahara watumishi hewa 8 na kuisababishia hasara serikali ya zaidi ya shilingi milioni 27. Hii ni taarifa ya Hamza Mashole inayofafanua zaidi.
Nimeamua kumsimamisha kazi afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya ya Songea, yani Songea DC, Bwana Philbert A. Mtweve.
Maamuzi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu kumsimamisha kazi afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma Philbert Mtweve yamekuja baada ya kubainika amekuwa akimlipa mshahara afisa mtendaji Musa Saidi wakati akiwa anatumikia kifungo cha mwaka mmoja jela.
Ameendelea kumlipa mshahara Bwana Musa ambaye alikuwa afisa mtendaji wa kijiji na amefanya hivyo hadi Machi. Kilichokuwa kinashangaza ni kwamba ungekuwa mshahara unapelekwa benki hauchukuliwi, pengine tungesema hii era hii ya inazungumzika, lakini mshahara wake unapelekwa benki na kesho yake unachukulika wakati yeye yuko jela. Uzembe huu umefanywa na afisa utumishi, kwa ndio maana tumeamua kumchukulia hatua yeye afisa utumishi, kumsimamisha kazi ili kunusuru situation ya namna hii isiendelee wakati ujao.
Katika hatua nyingine, Mwambungu amesema Mtweve amekuwa akiwalipa mishahara watumishi hewa 8 na kuisababishia hasara serikali zaidi ya milioni 27.
Sasa afisa huyu utumishi tumemuona kwamba yeye ndio aliyefanya uzembe wa kiasi kikubwa uliosababisha kufanikiwa kwa kuzaliwa kwa hao watumishi hewa na kuitia hasara serikali ya kiwango hiki ambacho tunakisema sasa, na nimeunda timu ili tupate undani wa aliyoyafanya.
Zoezi la uhakiki wa watumishi hewa katika mkoa wa Ruvuma bado linaendelea. Mpaka sasa wamebainika watumishi hewa 49 ambao wameitia hasara serikali milioni 108. Nikiripoti kutoka Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.